Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye mama yangu na umbu langu na ndugu yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingine tena ya upendeleo. Tumeweza kufika katika nyumba yake takatifu, ikiwa leo ni siku ya Bwana, tunaita Dominika, tukitimiza amri ya Mwenyezi Mungu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Na hivyo siku ya leo tunapaswa kuitenga kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu, matendo yetu, shughuli zetu zilenge katika kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kupewa sifa. Muda mwingine tunasema siku kama ya leo hatupaswi kuwa na haraka sana katika mambo mengi tunayoyatenda, kwa sababu tumepewa siku sita za kufanya shughuli zetu. Siku ya saba, tarajio la Mwenyezi Mungu ni kuona kwamba tunatimiza mapenzi yake, ikiwa ni pamoja kwenda kuhani misiba, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa na watu wote wenye mahangaiko, kwamba tunaitukuza siku hii kwa namna ya kipekee. Na Mwenyezi Mungu bila shaka amefanya hivyo kwa makusudi kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaendana naye katika utendaji wetu wa kila siku. Leo hii katika maandiko matakatifu tunaendelea kulishwa na neno la Mwenyezi Mungu, hasa katika kuona namna tulivyoumbwa na upendo Mwenyezi Mungu alionao upeo kwetu sisi katika utumishi wetu wa namna ya kutiisha ulimwengu. Mwenyezi Mungu, hamu ya moyo wake tunaikuta katika katekisimu, ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kurudi kwake mbinguni. Na hivyo katika kuyatimiza hayo yote alitupatia nyenzo, na nyenzo kubwa ya kuweza kuishi maisha mfungamano na Mungu ni nyenzo ya akili na utashi wa kujua mema na mabaya. Hii ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, hawakupewa wanyama wengine, havikupewa viumbe vingine, lakini mwanadamu akapewa akili na utashi. Unapofanya jambo baya uweze kujua kwamba hiki ninachokifanya ni kitu kibaya. Unapofanya jambo jema uweze kujua hili ninalolifanya ni jambo jema na linapendeza machoni pa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tulilolisikia kutoka kitabu cha Mwanzo, tunasikia kuanguka kwa mwanadamu aliyepewa vyote vinavyokuwa ni nyenzo kwake. Kaambiwa, nakupa vitu hivi, nenda ukatiishe, kavitawale vyote vya angani, vinavyotambaa ardhini, vinavyopita majini, na ninyi wenyewe mwendeni mkazaane na kuongezeka. Kwa hiyo tulipewa kazi ya kutiisha ulimwengu na vyote alivyoviumba ambavyo vilikuwa kabla yetu, alitupatia kama zawadi, vitusaidie katika kufikia ukamilifu. Ni bahati mbaya sana tunaanza na wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva, kama tulivyosikia katika somo hilo, wanaenda kinyume na kile Mwenyezi Mungu alichowapa na kuwaahidia, bustani iliyojaa kila aina ya furaha. Tumesikia Adamu anajificha. Mwenyezi Mungu anapotokea na kuuliza uko wapi, na anamwambia kabisa, umekula kile nilichokukataza, umefanya kiburi. Ndipo hapo tunaona dhambi ya kusingiziana au ya kutotaka kuwajibika ilipoanza. Kila mmoja alimrushia mpira mwenzake. Ni kama anamlaumu Mwenyezi Mungu kwa kumletea msaidizi, kwamba huyu mwanamke uliyenipa ndiye amenipa hilo tunda. Na tunakiona kwamba Adamu baada ya kula tunda alijificha kwa sababu alisema niko uchi. Ndugu zangu, tunapoanguka kwenye dhambi tunakuwa uchi. Tunaingiwa na kukosa ule muunganiko na Mungu wetu. Fikiri umetenda dhambi ambayo ni katazo kwa Mwenyezi Mungu katika zile amri zake 10 alizotupa. Unaona umefanya makosa katika dhambi fulani, katika amri mojawapo. Kwa kweli kama dhamiri yako ni hai, utaumia. Nimeenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo hata Adamu anaposema naona niko uchi, mimi si kitu kwako, najiona nimekuwa mtupu katika hili ambalo umetupa maongozi, umetuelekeza, halafu mimi nimeenda kinyume. Ila katika kukwepa kuwajibika anamtaja na mwenzake. Mwenzake naye anapoulizwa anasema nyoka. Sisi tukajiuliza, hivi hawa nyoka wa miaka hiyo walikuwa wanaongea kweli? Nyoka. Lakini basi katika somo hili mwandishi anatupa lugha ya picha kama ile ambayo tunaipata Yesu alipokuwa jangwani. Tunasema alifuatwa na nyoka kumshawishi. Sote tunajua mwendo wa nyoka. Nyoka anaweza akaingia hapa bila kishindo, taratibu anapita, unashangaa, unaingia chumbani, anaingia mara kwenye kiatu chako, ameingia yuko uvunguni, hukusikia kishindo. Tofauti labda angeingia mnyama mwingine. Huruka hiyo ya nyoka katika kutembea kwa mtindo huo ndiyo lugha ya picha tunaipata katika somo hili, jinsi shetani anavyoweza kuingia katika maisha yetu. Tukumbuke kwamba shetani ni roho, na roho kwa hakika ina nguvu kuliko mwili. Na shetani akiingia na ghilibu zake atakudanganya, atakupotezea fahamu, kama wale wanaopigwa nusu kaputi. Utakuja kushtuka, nipo kwenye kosa, umeshaanguka. Shetani anajua kudanganya, lakini hajui kuficha. Na hivyo tunaposikia somo la leo, hata sisi hatuko salama. Hata sisi hatuko salama. Kikubwa ni kubaki katika kumwomba Mungu na kuishi katika nguvu za kimungu. Shetani hatuwezi kumshinda kama hatujifungamanishi na Mungu. Ndiyo maana vita kuu inatangazwa, nitaweka uadui kati yako wewe na huyo mwanamke. Sura hiyo ya 3 mstari wa 15. Vita inatangazwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakufurahishwa na kitendo kilichofanyika, na ndiyo maana anatengeneza sasa huu uadui kati ya huyu ambaye ni mshawishi mkuu wa wanadamu Kutuangusha katika dhambi na yeye. Na ndiyo maana anatupa katika uzao wake na uzao wako. Uzao wa huyu mwanamke ndiye nafsi ya pili ya Mungu, sawa na Baba, sawa na Roho Mtakatifu, anayekuja akijinadi kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Tukijifungamanisha kwa Kristo hatutaanguka, kwa sababu yeye mwenyewe alitufundisha. Shetani alipomfuata jangwani, alimfukuza, akamkemea, toka kwangu. Shetani ni mshawishi, ndugu zangu, na shetani anaweza akaja kwa namna zozote. Shetani anaweza akaja kupitia watu, tena marafiki zako uliowapenda. Shetani anaweza akaja mazingira yako unayoishi, mazingira ya kazi, mazingira ya nyumbani. Shetani anaweza akaja kwa sura hata ya mke wako au mume wako au watoto. Shetani anaweza akaja kwa njia ya baba mkwe, mama mkwe, mkwilima. Shetani anacheza na mazingira yaliyopo, kama yule alivyomfuata Yesu, amefunga siku 40, anamwambia geuza mawe haya yawe mikate. Anakuja kwa kina Adamu na Eva, anakuja akiwaambia eti. Naogopa mtu akianza na neno eti anapokuja kuongea na wewe, maanake hata yeye mwenyewe hayuko, hashawishiwi na hilo analokuja kukuambia, eti wakina fulani waliko eti. Ndicho shetani alikuja kwa Hawa, eti amewakataza msile haya matunda yote. Eva akawa mjanja, sio yote, ila katika huu mti wa katikati, mti wa uzima, mema na mabaya. Sasa shetani tusimpe nafasi ya kushawishiana naye sana, tusimpe nafasi ya kuongea na sisi, kwa sababu ana nguvu ya kiroho. Yeye ni roho, roho chafu, sio roho safi. Na hivyo anaweza kupitia ushawishi huo ukajikuta umeingia kwenye boksi lake. Eva mama yetu alijisahau akaingia humo. Tujifunze kwa Kristo kumfukuza shetani. Katika kitabu cha Thomas wa Aquino mtakatifu kinaitwa Kijinga cha Moto, alituambia shetani habembelezwi. Eva alichokosea ni kama alikubali kuongea ongea na yeye, lakini shetani habembelezwi. Shetani anakemewa. Sasa ni wangapi wenye uwezo wa kumkemea shetani, kukemea mapepo? Ndugu zetu wa karismatiki wanajitahidi kufurukuta kufurukuta, kukemea kukemea. Shetani ukimbembeleza hatoki. Na Yesu alituambia akiotolewa pepo linakuwa linakuja kuchungulia mara kwa mara, likikuta nyumba ni sasa ina mazingira safi ya kuishi, anaenda kuchukua saba yenye nguvu zaidi anayaleta ili ya kukandamize, ya kukomeshe, ya kufanya utengane kabisa na Mungu, kwa sababu ndio kazi ya shetani, ni kututenganisha. Kazi ya Kristo ni kutuunganisha. Naona msalaba ulimekaa kama kujumlisha, kutuleta pamoja. Shetani ni kututenganisha, kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mahusiano kati yetu sisi na Mungu wetu. Sasa Thomas wa Aquino alisema ni kumfukuza kwa kijinga cha moto. Kimbiza kabisa, fukuza. Kianza kujadiliana na shetani, Eva ameshatuonesha ni kwenda kwenye mieleka. Tuwe wakali ndugu zangu, hata katusimamia imani yetu. Tunapokuwa katika masuala ya imani, masuala ya maadili ya Kikristo, tusibembelezane, tuambiane ukweli.
ili shetani asipate nafasi. Warokole muda mwingine utawasikia, toka, toka kwa jina la Yesu na kuamuru toka, mwachie. Katoliki tunaogopa kukemea. Toka shetani. Unatoka utoki? Halitatoka. Kazi yetu pia ni kukemea nguvu hizi. Ndio maana sikia unamkataa shetani, namkataa na mambo yake nayakataa na fahari zake. Ndio kazi hiyo, sio nakataa. Tunawaelekeza muda mwingine wale wa kipaimara kukunja ngumi na kuweka juu, nakataa, kwa sababu shetani sio wa kumbembeleza. Na shetani usije ukafikiri tu eti mnamwacha ukiingia kanisani umechovya maji ya baraka pale eti nimemwacha shetani. Unaweza ukaingia naye hadi humu kanisani. Badala ya kusikiliza mahubiri, badala ya kusikiliza na kusali, unawaza tu yule pale na mdai. Unawaza madeni kanisani. Angalia huyu naye hata hajapendeza hii suti, hata impendezi. Wewe umekuja kusali, umekuja kuangalia wengine. Shetani amekubeba, uko naye. Kristo anatualika leo hii. Na ametuonesha nguvu aliyonayo Kristo ni kubwa. Tufungamane na Kristo katika utendaji wetu. Tusipokubali Kristo hatutakuwa tofauti na hawa wanasema amepagawa, anaongozwa na shetani mkuu Beelzebuli. Lakini yeye tumesikia ndugu zake wanapokuja ametoa mwongozo kwetu leo hii. Ndugu wa Kristo ni nani? Ni wale wanaolisikiliza neno lake na kulitenda. Tukikumbuka tangu ubatizo wetu, kipaimara, sakramenti ya ndoa, sakramenti za maisha ya wakfu, upadri, tumefundishwa mengi na kila mwaka, mwaka A, mwaka B, mwaka C, mwaka A, mwaka B, mwaka C, tunarudia yale yale, kufundishwa juu ya kuishi maisha mfungamano na Mungu wetu. Ni kwa namna gani tumebaki tukiyatenda hayo? Kristo anatualika leo hii, tukitaka kweli kuwa ndugu zake, mama zake, baba zake, wadogo zake, ni kuishi hayo. Tusiishi kama hawa ambao wamekaa wanamsema anaongozwa na pepo Beelzebuli. Kristo anatuambia ufalme uliofitinika hauwezi kusonga mbele. Na sisi tunajua mfalme wetu ni Kristo. Lazima tuishi tumefungamana naye. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunajua hapa duniani ni mapito tu. Tumesikia katika somo la pili. Wenyeji wetu, makazi yetu ya kudumu ni mbinguni katika ukamilifu tutakapomwona Mungu wetu. Kama nilivyoanza nikasema, ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake mbinguni. Ndio maana Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto anatukumbusha hilo. Tunatembea katika hija takatifu kuelekea katika ukamilifu ambako huko tutakutana naye uso kwa uso. Maswali yote tulionayo hapa duniani tutapata majibu yake katika muungano na yeye. Sasa sisi tulio watu wake Mungu tukajifungamanisha naye na kwa njia ya ubatizo tukafanya watoto wa Mungu na watoto wa kanisa, tusimpe shetani nafasi. Tusimpe shetani nafasi katika maisha ya ndoa, katika maisha ya wakfu. Tusimpe shetani nafasi katika biashara zetu, katika kazi zetu mbalimbali zinazotusaidia tuweze kupata na kujikimu kimaisha. Shetani hapaswi kuwa na nafasi hiyo. Na sisi Wakatoliki tumepewa nyenzo nyingi za kumshinda shetani.
Mama Bikira Maria ambaye ndio jemedari wetu, ambaye yeye sisi tukiwa ni uzao wake, alipewa nafasi ya kumkanyaga nyoka, kumkanyaga shetani. Tukifungamana na Mama Bikira Maria na anapotupa maelekezo, salini rozari, nyenzo hiyo tunayo. Sakramenti ya upatanisho ni nyenzo tulionayo. Visakramenti, maji ya baraka ni nguvu yetu ya kushinda shetani. Ibada zetu mbalimbali, toba zetu tunazozifanya, hizi zote ni nyenzo Mama Kanisa anatupatia. Hata tunapoweza kusoma Injili hapa, padri anaongea kwa maneno ya taratibu, dhambi zetu ziondolewe kwa hii Injili tuliyoisoma. Kwa hiyo tukishiriki ibada mbalimbali, tunaenda kwenye misa, kuna nguvu kubwa ya msamaha Mwenyezi Mungu, na hivyo tunamshinda shetani kwa kuishi maisha mfungamano na Mungu. Kwa kuishi maisha mfungamano na Mungu hatupati nafasi ya kujadiliana na shetani, kwa sababu huyu ni mzushi na kazi yake ni kutaka kutuingiza katika hatia, tumkose Mungu wetu ambao sio lengo la maisha yetu hapa duniani. Tumwombe basi Mwenyezi Mungu katika ibada ya misa takatifu ya leo atujalie tuweze kweli kutambua thamani ya kumsikiliza Kristo na kuyaishi maneno ya Kristo, ili tubaki kuwa baba, mama, wadogo zake na ndugu zake na maumbu yake. Tumsifu Yesu Kristo.